Walikuja kufanya mkutano kule Mahenge wakati ule nachunga kule. Walikuja na kwaya yao Wamarekani wale. Wakafanya mkutano mkubwa sana. Lakini mmoja yeye yule mbibi sasa akaeleza jinsi ambavyo alivyozaa mapacha. Alivyozaa mapacha. Ilishangaza sana kupitia maelezo yake kwamba alipokuwa mtoto mdogo watu wabaya walimbaka. Mtoto mdogo walimbaka. Kwa hiyo kwa sababu alikuwa mtoto mdogo, kizazi chake kikaharibika vibaya. Na kwa sababu ya kuharibika vibaya kizazi kile ikabidi kiondolewe. Kiondolewe kabisa. Ikabidi kiondolewe kwa sababu amebakwa akiwa mtoto mdogo, sasa imekuwa hivyo. Kwa hiyo madaktari wakawaambia wazazi wake kwamba wasahau kupata mtoto kupitia huyu. Yaani wasahau mtoto kuzaliwa kupitia huyu mtoto wa kike aliyekuwa amebakwa. Wakamwambia, na kama ni kwa ajili ya mtoto huyu hastahili kuolewa. Kama kuna mtu anayetaka kumoa kwa sababu anataka mtoto huyu hastahili kuolewa sasa, kwa sababu hawezi kupata mtoto tena, kizazi kimeondolewa. Lakini ya Mungu ni mengi sana. Anasema lakini baadaye akatokea kijana akampenda, akamlove, alafu akaolewa. Katika hali ya surprise kubwa sana, wala muda si mrefu akajikuta ni mjamzito. Yule aliyeambiwa haiwezekani. Na kuonyesha kwamba Mungu sio kama mtu. Sio tu kwamba baadaye akazaa mtoto, lakini baadaye akazaa mapacha. Hebu mpe Yesu makofi. Yaani yule aliyeambiwa haiwezekani na sababu za kisayansi, za kibiolojia zinaonyesha ni kweli haiwezekani, lakini ni kama kwamba huyu mama imani yake ilifanana na Ibrahim, kwamba yeye alitarajia atapata mtoto, kwa maana ya kwamba yeye huyu alitarajia yasiyoweza kutarajiwa, na imani yake ikazaa matunda, ikatoa matokeo. Alitarajia yasiyoweza kutarajiwa, na kwa sababu alitarajia hivyo, kwa surprise kubwa akajifungua watoto mapacha wawili. Una shida gani asubuhi ya leo? Una tatizo gani asubuhi ya leo? Una ugonjwa gani asubuhi ya leo? Unahitaji gani? Una majaribu gani? Una mapito gani? Una kilio gani? Una msiba gani moyoni mwako? Una teso gani la moyo wako? Nini kinatesa moyo wako ni nini? Uko jaani kiasi gani? Uko mavumbini kiasi gani? Usiangalie hali yako. Angalia ahadi ya Mungu inasema nini juu Juu ya jambo hilo. Tatizo, shida, ugonjwa. Hakuna tatizo kubwa. Na ukubwa wa hitaji lako usiangalie, angalia ahadi ya Mungu inasemaje kwako. Angalia ahadi ya Mungu inasemaje. Na kwa nini usimwamini Mungu wako asubuhi ya leo? Kwamba kama Mungu huyu asiyeweza kusema uongo ametenda hayo mambo mengi kwa wengine. Huyu Mungu aliyesema niite nami nitakuitikia huyu. Huyu Mungu aliyesema sitatia maradhi na madhaifu niliyotia juu ya Misri. Huyu Mungu aliyesema utakuwa kichwa na sio mkia, juu na sio chini. Huyu Mungu anayesema yeye alikuja ili watu wake tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kumbuka Mungu ni Mungu asiyesema uongo. Mungu hajasema hivyo kukudanganya. Kwa nini usimwamini sasa? Kwa nini usiinue imani yako? Kwa nini usiinue imani yako leo ili kupokea kutoka kwa Bwana? Kwa sababu tunamwamini Mungu asiyeshindwa. Nina hakika 100% hata kwako Mungu hajashindwa.